Na miaka 10 iliyopita soko la Kinyoro, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia lilivuma sana na hata kuwavutia wafanyabiashara kutoka taifa jirani la Uganda. Hata hivyo, sifa hiyo iliharibiwa na wizi wa kimabavu, wakazi sasa wakitaka idara ya polisi kuimarisha usalama ili kurejesha hadhi ya zamani.
Kabla mwaka 2009, siku kama ya leo ungelipata halaiki ya wafanyabiashara hapa. Lakini hilo halipo tena. Wanasema tukio la wizi Aprili mwaka 2007 lililosababisha watu 6 kuuawa kwa kupigwa risasi liliharibu sifa ya soko la Kinyoro. Japo idara ya polisi imefungua stesheni ya polisi hapa na usalama kuimarika, wakazi hawa ambao wanahamu eneo hili kurejelea hadhi yake ya kibiashara wanasema bado wana mwendo mrefu, kwani maafisa wa usalama hapa wanakabiliwa na changamoto si haba.
Tunashukuru tuko na kambi yetu la polisi. Ile kambi ya polisi tangu mimi ni mwenyeji wa hapa, hatujailetewa gari, alafu gari la polisi. Alafu pia kitu kingine ni security. Security light. Tungeweza kuwekewa hata security light kwa barabara, kwa sababu hapo nyuma hapa Kinyoro watu wengi waliwahi uawa.
Tuweze kuwa na hizo kumaliza changamoto ambazo zinakabili maafisa wetu wa usalama katika eneo hili, na vile vile kutusaidia kuimarisha uchumi wa soko yetu la Kinyoro.
Ni kwamba security yetu hapa wako na shida sana, kwa kuwa wakishika hata mabusi inabidi ongoje mpaka gari toka town ndio kuja chukua hawa. Kwa hivyo kwa wakati huo itakuwa yule mabusi ako wapata kwa sel na sel haiko hapa.
Wakazi hawa wanasema wengi wameondoka mjini kurejea mashinani kutokana na tandavu ya COVID-19 na walitarajia kupata mazingira bora kufanyia kazi, lakini wachache waliopo hawapati wanunuzi wa bidhaa zao.
Ndiposa nikapoteza nafasi yangu ya kazi, ndiposa nikaamua nitoke kule town nikuja huku mashambani.
Kama mnaweza saidia askari, mulete gari na muchenge nyumba. Manyumba hapo ni kidogo. Hata hatari ikitokea kama saa hii maneno mengine ikiharibika hapa usiku, watu wengi wanaumia, mtu anaweza kufa kwa bleeding kama shida imetokea. Hiyo mimi nasema kama ni mimi, hiyo magari wangejaribu kwa haraka iwezekanavyo.
Eneo hili la Kinyoro, kilomita 12 kutoka mjini Kitale, ni mojawapo ya maeneo yanayotegemewa si tu kibiashara bali pia kwa uzalishaji wa vyakula kwa wingi. Mwongo mmoja uliopita eneo hili lilishuhudia biashara, lakini sasa hali imegeuka. Wakazi wa eneo hili wakiitaka idara ya polisi kuhakikisha kwamba wanaongeza maafisa usalama katika eneo hili, fauka ya kuhakikisha maafisa hao wana vifaa vya kutosha. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Kinyoro, kaunti ya Trans Nzoia.